Hello, habari ya wakati huu, na mimi naendelea vizuri kabisa. Leo hii ni Jumapili, kama unasikiza video hii siku nyingine basi tambua nimerekodi video hii siku ya Jumapili. Mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Project. So, nataka nikupe tip moja kwamba unapokuwa unafanya biashara fulani kwa wiki nzima, almost siku 7 au mwezi au mwaka, hakikisha kila mara unafanya hesabu yako. Mimi siku ya mwisho ya wiki Jumapili huwa nakaa ofisini mwenyewe na nafanya hesabu zangu kwa wiki nimeingiza kiasi gani, kwa sababu mimi tofauti na biashara za online ninazozifanya, pia nina biashara ya uwakala wa fedha. Okay, kwa tuna M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na vitu vya namna hiyo. So namfanya kazi anafanya kila siku nampitia hesabu zake, lakini Jumapili nakuwepo mimi kuweza kupitia hesabu nzima ya wiki nzima. So kama unavyoona mtazamaji, hii ni hesabu yangu ya wiki nzima, napitia kuweza kumkagua mfanyakazi wangu, lakini pia huko nikaendelea kufanya transaction zingine. Kwa siku ya leo mfanyakazi wangu nampumzisha. So hakikisha unatenga siku maalum ya kuweza kufanya hesabu zako. Nashauri sana iwe mwisho wa wiki, au kama ni kila siku unaweza, inategemea na biashara unayoifanya. So kama kila siku unaweza it's okay, lakini mwisho wa wiki iwe ni overall. Unaweza kuangalia kwa wiki hiyo umepata hasara kiasi gani, umeingiza faida kiasi gani, ili uweze kutathmini kwa mwezi utapata kiasi gani. So hiyo ndio siri kubwa sana ya mafanikio katika biashara. Usiache kufollow kwenye channel zetu za YouTube PJ Projects. Lakini pia tuna page ya Facebook Think Big Start Small ambayo inaenda kwa jina la PJ Projects pia, lakini pia kupitia Instagram PJ Projects. Usiache kutufollow kule, kuna tips nyingi kama hizi tunazitoa. Asante sana, nikutakia siku njema. Mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. Asante sana, peace.